Yeah, imeanza kuonekana.
Yeah, tunaiona vizuri.
Okay. Yani gadget nyingine. Umeona hii hapa, hii ni application inaitwa Filmora na Wondershare Filmora. Nadhani mnaipata eh?
Yeah, mi naipata kwa kiasi fulani.
Yeah, so wana screen recorder nzuri afu usiwe hailipiwi na inatoa quality video. Kwa hiyo in case kama unaniona bro unatumia ya mchongo, ukitaka ambayo ni rahisi hizi, unaweza siku moja ukaja ukatest hii hapa. Ukatest hii hapa.
Of course sema nani, sema kwenye nani, nasema kwenye screen recorder hizi, mbali na kutumia hizi za nani za online za kama zile hizi tunaita nini, okay, yani mbali na hii hapo, wewe ukishatumia sina save online au ina save vipi?
Naam? Eh. No. Hii nina save kwenye local disk kwenye computer direct.
Kwenye computer direct.
Yani inaingia ndio maana siku ile computer ilivyo stuck ilifuta.
Yeah, mimi na
Kwa hiyo ina store kwenye hard disk direct. Kwa hiyo tukicancel ina video inaikuta kwenye hard disk.
Okay, sawa sawa. Mimi ya kwangu
Ndio.
ziko tofauti tofauti. Kuna inaitwa SVCD ile ya kuedit picha, unaweza ukasearch hapo kwamba inaitwa VSDC kama sijakosea, alafu natumia na hiyo ambayo naitumia kwa sasa ambayo naita lebu, ile lebu ile ndio hivyo tena, zile janja janja za wajanja ndio naitumia tumia,
Okay. Eh. Ha, poa basi anyway.
ambao tunakuta sasa tena kuna zile ndio
Basi poa kwa wengine labda ambao wangekuwa wanahitaji kurekodi ndo njia hii tunatumia. Kwa hiyo
Sorry, umesema ni unatumia ni gani hiyo?
inaitwa hivi hapa, cheki hapa, inaitwa Filmora Wondershare hivi hapa. Ukiingia Google ukaandika Filmora kwa mfano hivi, unaipata hivi. Filmora ina edit video, lakini pia hapa hapo ina nani, ina nani hii hapa, hii hapa, hii hapa. Hii hapa hii. Ngoja na kuwekea link hapo kwenye SMS. Kwa labda in future ukiwa unataka kurekodi ni rahisi zaidi.
Ah, nimesha screenshot kwa hiyo shukrani. Ah, okay, poa poa, asante.
Oh.
ile unalipia au ni free hiyo?
No, kwenye kurekodi ni free, lakini kwenye kuedit video direct ndo unalipia. Kwa hiyo mimi huwa nina edit video na afu na record afu na edit video kwa kutumia Adobe Premiere Pro. Okay, tunaweza kuendelea eh?
Yeah.
Hello? Elishad bro.
Yeah, tuendelee kiongozi.
Ah, niona bro ametoka nikadhani kuna internet problems. So kwa mfano tumecheki hii hapa, nadhani ndo tuliishia siku ile. Tuliishia hapa kwenye hii dashboard. Elishad, vipi ulijaribu kupitia pitia kutesti?
Nilijaribu kidogo kuangalia angalia lakini sijafanya.
Kwa sababu naona hizi navigation siku ile hatukuziacha hivi, zilikuwa katikati hapa, ndio maana nimekuuliza.
Ah, nitakuwa nimevuruga eh.
Ah, hujavuruga sema umeipangilia fresh ya. Hapo simuona kwa mfano inavyokaa huku inaonekana vizuri zaidi. Yaani top navigation bar ikionekana hivi kiwe kidogo kina hizi linki na hapa hizi zina scroll, nadhani unaona zinapita vizuri zaidi.
Eh, nime nani kidogo lakini sio sana.
Haina shida. Ya, iko poa.
Okay.
Yes. So, sasa siku ile tuli hapa tuli nani au nirudie au bado mnakumbukia fresh hapa?
Poa poa. Nafikiri tu kama utabrush sio mbaya.
Okay, kwa sababu nataka tukitengeneza hii tuimalize kesho tutafute theme ya website ya e-commerce ya kuuza bidhaa na yenyewe tuitesti.
Mm. Eh,
Alafu Ijumaa tutengeneze hii ya kawaida, alafu tutengeneze tena na e-commerce.
okay. Okay.
Okay, so inakuwa hivi.
Basi poa.
Yaani theme hizi hapa niseme zinakuwa zina part tatu, yani part tatu. Ya kwanza hii part ni ya hapa ya header section. Hii header section hii hapa ndo inakuwa ni header section. Na hii header section inakuwa na sehemu tatu kama utakuwa umeshagundua. Kuna hii top, kuna hii main, alafu kuna bottom. Zinakuwa zote zinaitwa header. Kwa hiyo kuna top header, kuna hii main header, lakini kuna hii bottom ambayo huwa inabeba hizi link hizi.
Umeona? Kwa sasa vitu ambavyo tunavicustomize sana sana kwenye website, hasa kwa hizi za nani, kwa mfano kama hii, ina maana sisi tuna edit hii, tuna edit hii, tuna edit hii. Lakini kwa upande wa story, hizi story zote zilivyojipanga hizi, hii ni layout imeshatengenezwa ya website. Kwa hiyo ina maana story yote ambayo tutaiupdate itakuja itajiupdate hapa, yani itafuata huu muonekano ulivyo hivi, ndo itakuwa. Kwa hiyo ina maana ukitaka kubadilisha muonekano ndo utaingia pale kwenye demo, utatafuta nani muonekano mwingine ambao unaona unakufaa, then unautumia. Lakini kwa mfano ukicheki kama hii inavyoonekana kwamba hapa kunakuwa na habari, lakini kuna huku kuna sidebar. Kwa mfano hii sidebar ni ya tangazo, lakini pia hii inakuwa inaonyesha suggested stories. Nadhani unaweza kuona imehesabu 2, 2, 3, 4, 5. Hizi ni suggested stories ambazo mtu anaweza akasoma baada ya kuona hii hapa. Kwa hiyo ukiwa unatengeneza website, ambacho kitakuumiza kichwa sana sana ni hapa juu kwenye header, kutengeneza header, lakini pia na kutengeneza footer. Hapa kwenye footer hapa kutengeneza footer. Hivi ndio vitu vitakulia muda. Kwa mfano umeona hapa footer huku, lakini ikitokea tumefuta hizi post zote alafu tukazi import tena, utagundua kwamba zitajipanga tena hivi hivi. Kwa hiyo ina maana hapa katikati hatuna cha kurekebisha, labda titles. Kwa mfano titles, kwa mfano kama hapa imeandikwa, kwa mfano hapa imeandikwa latest post, labda ukitaka kuibadilisha ndo unafanya hivyo. So nitafanya trick moja hapa. Nitataka hizi blog post zote tutazi export, tuzi download afu tuzifute uone inavyoona, afu baadaye tutazi import. Na hii pia ni nzuri pia, nadhani itakuongezea concept kwamba ikitokea labda umetengeneza website moja lakini ukataka kuhamia domain nyingine, jinsi ya kuhamisha vitu vyako. Nadhani siku nilielezea kuhusiana na kwenye tools hapa kuna hii option ya export. Okay? So ninachofanya nataka ni export hizi blog story zote, blog post zote, alafu nifute, alafu uone muonekano utakuwaje, alafu baadaye tunaziimport inajipanga tena hivyo hivyo, ili kuliko kuzifuta na kuanza kuandika tena itatulia muda. So utakuja kwenye tools, then utakuja export. Ukija export unachagua, kuna vitu vingi vya kuexport hapa. Sasa mimi nitachagua na export post, category, all categories, author, all authors, date, select day, date unachagua hapa. Sasa sitaki nichague kwa sababu ita nani, nitaacha tu hivyo default, ita download zote. Kwa hiyo nita download hii nani. Umeona? Umeona huku kuna XML file ime download. Kwa hiyo XML file iliyo download ina maana ndio inawakilisha blog post zote za hii website yetu ambazo zipo hapo. So nitakuja hapa kwenye post hapa, nita click all post, then hizi post ni post ni 30 hizi. Then naweza nikazi delete au nikaziweka kwenye trash. Hata nikiziweka trash au nikazi delete, the same concept inakuwa hivyo. So nita click move to trash ili zisionekane, okay? So bado 11, then nita back selection, then nita move to trash zote. Yeah, so all stories zetu zilizopo sasa hivi ni 0. Kwa hiyo tutatembelea website yetu uone nilichokuwa nakwambia. So umeona nadhani si mnacheki sasa hivi story hamna. Kwa hiyo hapa katikati pia na content zimepungua. Unaweza ukaona hapa zimepungua, hakuna kitu, afu kinachofuatia ni hii footer. Umeona? Kwa hiyo sasa hii inaonyesha kwamba website ina, yani hizi nani, hizi story, yani layout ya website inakuwa imeshapangiliwa kiasi kwamba ukiwa una update story zinajipangilia. Lakini ikitokea umezifuta au kama unatengeneza website ya ukweli ukweli, ina maana utafuta post zote za demo, utaanza kuweka post binafsi. Ukiwa unaweka post binafsi zitakuwa zinajipanga kulingana na layout ilivyokaa. Nadhani unaona sasa hivi hamna kitu. Kwenye latest post kulikuwa na post, sasa hivi hamna kitu. Kwenye comments hamna kitu. Huku kuna ads tu category hamna kitu. Na huku kwenye Soledad hapa kulikuwa na story nyingine suggested kwa ambazo zimetengenezwa na widgets, hamna kitu. Kwa hiyo sasa ukitaka pia vizuri uedit vizuri website yako, unaweza kuwa unazifuta. Either uzifute au uziweke trash au uzidownload kama nilivyo export. Ina maana hii itakupa muonekano mzuri wa website yako na vitu vya muhimu vitaonekana kwa urahisi. Kwa mfano unaona hapa tunaona header na footer. Hamna kitu chochote tunaona. Kwa hiyo kama nataka kuedit footer, ina maana nitaiedit vizuri kwa sababu hamna kitu kingine ninakiona hapo ambacho kinani disturb. Kama mwanzo mtu anasema mbona hizi post zimekuaje, hizi post zimekuaje, hamna. Kwa hiyo ina maana ukiwa na design mara ya kwanza inakuwa iko hivi blank, yani hamna kitu, umeona?
Na baadaye tukija tukirudisha post zitajipanga na website inaeleweka. So kama hapa jana nadhani siku ile tumeelezeana fresh, tumeedit hii hapa latest news. Hapa unaona haziapii tena latest news kwa sababu tumezifuta. Nikaonyesha jinsi ya kuweka logo, lakini pia logo ukiwa na design logo unaangalia nani, tunaangalia dimension ya logo, okay? Ina maana hii logo yangu haiko clear, yani sijaiset, nimeweka tu from nowhere, yani bila dimension maalum. Ndio maana unaona kama logo ni ndogo sana, ni ndogo, lakini kuna dimension fulani ambazo ukizitumia logo ina expand na inakuwa kubwa kidogo, ina at least inataka kulingana na hii frame hii, okay? So ndivyo hivyo. Kwa sasa hivi nataka hii header iko hivi, tu edit na footer, afu tutengeneze na hizi navigation menu kwa kutumia category, afu baadaye turudishe zile post, then afu uje uone inavyokuwa. So nitaenda ni edit hii footer. Before I go on, labda kama kuna mtu anataka kuuliza kitu hapa kabla hatujaenda kuedit footer, ili tumalize turudishe posti afu tuone tutengeneze pages nyingine za website. Kama kuna mtu ana swali mpaka hapa.
Labda mimi ningetaka kujifunza kwamba bana, ukidownload au ukiexport au kudownload hiyo template ambayo tayari umesha design.
Asante sana. Lakini vile vile kuna hili suala la kuweka lakini vile vile kuna hili suala la kuweka akiba.
Ina maana kwamba mfano let's say mimi nimesha design hii website, naweza nika download alafu nikajaribu create nyingine nikiwa nimenizingua na kuja na import hizo details au inakuwaje?
Mida fulani ikifika wanajisahau sana, unakuta sawa wanakusanya saa 1 mpaka saa 10
Yeah, kwa mfano sasa, si kwa mfano umetengeneza hii website, baadaye ukaona theme nyingine labda ukaimind ndio baadaye, lakini tukishamaliza hii course labda ipo siku kwa kuwa group lipo, tukipata time nitakujaga niwashtue kwamba jioni labda tutafute time niwaelekeze kwa mfano jinsi ya kumigrate website. Yaani kwa mfano hii website sasa hivi tunayotengeneza iko kwenye domain ya rodgence.com, lakini nataka nibadilishe hii website ibaki hivi hivi, lakini ingie kwenye domain nyingine, tunaiita migration. Kwa hiyo unahamisha website, unaihamisha website kutoka domain moja kwenda domain nyingine bila kuathiri files zote. Hiyo inaitwa migration. Nadhani nitakuja tuwaonyeshe hiyo, ni itakuwa ni part time tu baadaye kama bonus hiyo tukishamaliza hii. Lakini njia rahisi nyingine ambayo unaweza ukaitumia ni kama hivi nilivyofanya export ya hizi posti. Umeona? Nimefanya hizi export ya hizi posti, lakini nikitaka kuzirudisha nitarudi tena hapa hapa kwenye tools. Kwa mfano bro, unavyosema una website mbili, unataka uchukue posti za huku uzipeleke huku, au unazi export hivyo, unazi export hapa, unazi export, afu baadaye ukija hapa una click import, then ukiclick import, why, what is it, inaandikaje hapa? If you have no post or comment in any system, WordPress can import this site. To get started, import, no importers available. Okay, you don't have a correct permission to install. Okay, anyway, okay, umeona kwa mfano hapa nataka kuimport inaniambia no importers available. Ikizingua hivi unakuja hapa kwenye plugins, then unatafuta hiyo plugin ya WordPress importer. Anyway, tunaenda, naona tunarukaruka hivi. Ngoja kwanza nielezee nilichokuwa nataka kusema, alafu baadaye tutakuja tuziimport, tutafika huku. Umeona? So nilikuwa nasema hivi, ukishatengeneza website yako, ukiona kama ni hizi za blogs na nini, ukiona zina mieyusho, unaweza ukadisable either uexport hizo posti au hizo posti zako unaziweka, unazitoa, unaziweka trash, afu baadaye unazirecover tena zinarudi. Kwa ina maana utakuwa unaona website yako ilivyo. Kwa mfano hapa tumeona nani hapa header section top, kuna hii ya kawaida, hili ni tangazo, tunaweza tukaribadilisha ukiweka tangazo lako, nitawaonyesha sehemu. Lakini huku kunakuwa na footer, huku ni side bar iko poa, lakini baadaye hapa chini tunakuwa na footer. Kwa hiyo footer inabidi tuibadilishe na yenyewe tuiwekee logo kama iliyoko hapo juu, na hapa tupabadilishe, then baadaye tubadilishe na huku chini huku. Naona huku, umeona huku copyright all rights reserved by hivi, inapaswa tuvitoe tuweke mwaka ambao sasa hivi upo 2023. So hivyo ndo nataka tuonyeshane hapa. So nitakuja kwa mfano sehemu ya customize. Kwa mfano hapa, kama unakumbuka siku yetu tulicheza sana na customize, then nikiclick customize itaniletea vitu vyote. Kwa mfano umeona top bar ni customize hapa, logo and header ni hapa hivi, vertical navigation hamburger ni hii hapa hii. Kama unakuwa umeset kwamba mtu akibonyeza hapa imletee nini, okay, ndo na set hii hapa hivi, hii hapa ndo hamburger. Okay, so kwa mfano tunataka kuedit footer, tuna scroll hadi hapa kwenye footer, tuna click footer, tunaona footer builder hapo, kuna footer builder. Haya, ehe, Sema hii theme ina mambo mengi kwamba ukitaka labda kwenye footer uongeze pages. Sasa hivi hatujatengeneza pages nadhani kwenye website yetu, then sisi tuta click general ili tupate general information ya hivi vyote vilivyopo hapa. Okay? So nitakuja nitatafuta hapa na cheki hapa footer logo. Logo hamna kwa mfano. Let's say ngoja tuweke logo. Utatafuta hivi, tutatumia hiyo hiyo iliyopo hii hapa. Then una click unaweka hapo kwenye footer logo. Mbona haija activate? Anyway, ngoja tuangalie hivi. Then enable footer menu, ukiseti footer menu, menu zinakuwa huku. Then hapa kwenye footer hapa ndipo ilipo hii link, kwa mfano hii link hii. Hizi hapa, ngoja hizi hapa kuna njia nyingine ya kuziedit, ndio maana nimezuruka kidogo. Ngoja nitawaonyesha. Tumalize hapa. Kwa mfano ukiona hii at 2019 hii ya copyright, na maana mimi nitaweka 2023, 2023 all right reserved, designed and developed by. Sasa hapa kwenye link hapa unabadilisha link, then unaweka link yako hapa. Let's say developed by, let's say kwa mfano naweka channel yangu ya YouTube, kwa mfano YouTube kwa mfano unaweka hivi hivi YouTube, youtube.com/c/, kwa mfano hivi, kwa mfano ndo nimeweka hivi. Nadhani nikiwa naandika huku naona ina update. Kwa mfano naandika hivi, nikiweka hivi hapo nimeseti link ambayo ni ya hiki hapa. Kwa mfano ukitaka kutengeneza website weke developed, the design and developed by, ndo hapa hivi unaona hii. Lakini hiyo jina unaliweka hapa hivi. Hii ni HTML ya kawaida. Kama unajua HTML nadhani hii hapa mtu unakuwa unajua. Kwa hiyo nikibadilisha nikaweka kwa mfano hivi, nadhani umeona hapa isha change kwamba design and developed by RodLine. So ikitokea hata hapo kwenye kompyuta yako uka click RodLine itakupeleka direct kwenye YouTube channel yangu ya YouTube. Ndio nimesha set hivi hapa hivi. Na hapo ukiona target, kwa mfano target blank, ukiweka blank ina maana una set kwamba ifungukie kwenye page nyingine. Kwenye HTML ndio huwa tuna set hivyo. Kwamba target blank una set hivyo. Lakini zipo nyingine, kwa mfano disable italic on footer, unaona hapa kwenye footer zipo italic, then nikisema disable, nikiclick hivi zita disable, zitasimama kawaida bila tatizo yoyote. So nadhani umeona zimesimama badala ya italic. Okay? So tukishamaliza hapa, what next, tuna save. Nadhani umeona huku chini pamesha activate, ilikuwa 2019 2023. Nikiclick hii link itafungukia YouTube. Ya, inafanya kazi, inafungukia YouTube. Na nikishamaliza hapo, kuna kitu kinaitwa widgets. Sasa leo nataka tuzungumzie widgets ambazo ndo, oh, YouTube ndo inafunguka sasa hivi. I don't know. Hivi ngoja tuone link inafanya kazi. Oho, bad code. Okay. Kuna nataka tuzungumzie widgets. Yaani hii hapa footer, yaani zipo aina mbalimbali za footer. Kuna ambao wanatengeneza website kwa kutumia Elementor. So unaweza kutengeneza footer yako unavyotaka kwa kutumia Elementor. Tutazungumzia Elementor baadaye. Lakini hii hapa kuna concept inaitwa widgets, ndio nataka tuizungumzie, ambayo ndio inatusaidia kuweka vitu hapa. Ndio maana unaona hapa hamna vitu, lakini hiki hapa kipo, lakini huku unaingia sehemu ya kuedit kwenye footer, wauoni sehemu ya kuedit hii hapa hii. Sasa mtu anajiuliza vipi, mbona sioni? Umeona? Mtu anajiuliza mbona hii footer mbona sioni, mbona hapa sehemu ya kuedit hapa sipaoni? Sasa unakuwa upaoni kwa sababu hapa pameeditiwa kwa kutumia system inaitwa widgets. So kwa mfano turudi kwenye widgets. Then nikishamaliza widgets nadhani hapo kuna mtu atakuwa na swali la kuniuliza. So nitaomba tuulizane. Kwa widgets inakuwa kwenye dashboard. Dashboard ukishuka kwenye appearance hapa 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 appearance hii hapa widgets. Then utaiclick. Ukiclick hapa widgets, then ita load kidogo, then itafungua option ya widgets. Ikishafungua option ya widgets, hii widgets ndio inakusaidia kupangilia kila kitu ambacho kinakuwa kwenye website yako. Ngoja nifungue website hili nikiwa naongea hivi nawaonyesha, nadhani itakuwa rahisi unaona. So ngoja hii website yetu imefunguka hivi. Then umeona kwa mfano huku mkono wa kulia kuna recent post. Tulivyoingia kwenye customize hatujaona sehemu ya kubadilisha hivi vyote. Sasa hivi vyote vimesetiwa kwenye upande wa widgets. Umeona latest post, umeona recent post hii hapa. Hii hapa. Kwa hii imesetiwa hapa. Let's say nikitaka nibadilishe hii recent post ambayo unaiona hapa. Hapa Recent post, labda niweke new post kwa mfano, tuweke new post, then nitakuja hapa nitaedit huku kwenye widgets, okay? Huku kwenye widgets ndio sehemu ya kuedit hizo sidebar, then nita click new, click new post, then nika update, okay? Nika update, then tukaja hapa tuka refresh, utakuta hapa pamebadilika, badala ya recent pameandika new post, okay? So kwenye website hasa za blogger hizi za habari na nini, widgets zinatumika sana kufanya customization. Kwa ina maana kucustomize hiki kidude chote hiki hapa tutatumia widgets tu. Hapa kwenye widgets ndio utatumia. Kwa latest post ina maana zitajipangilia pale endapo tutaziruhusu zije. Alafu ukija sehemu ya recent comments, umeona ukitaka uifute, ukitaka uiache ni hapa. Let's say comment to show, umeona hapa kuna hizi social networks zipo hapa, hizi hapa setup yao ipo huku. Let's say, oh sorry, nimetoa tab hapo, I'm gonna replace it again. Then kwa mfano umeona hapa nataka nitoe hii RSS. Kwa hiyo nikiclick hii widget then nikashuka hii RSS nitaitoa kwa mfano. Umeona nimeitoa. Then nataka niongeze kwa mfano, umeona zote zipo hapa, zote zipo hizi ni social networks ambazo unaweza kusema ziwepo. Ngoja niweke WhatsApp, then labda niweke na GitHub, let's say tuongeze na Snapchat kwa mfano, let's say niongeze LinkedIn ipo, niongeze na YouTube, okay? Then nikiupdate utagundua hapa zitaongezeka. Hii hapa itatoka RSS, then itaongezeka YouTube, WhatsApp, GitHub. Ngoja tuone, tu refresh. Then umeona zimeongezeka, umeona zimeongezeka. Kwa hiyo ina maana ukitaka, ukiwa una edit website yoyote, ukaingia kwenye customize hujakuta kitu, ukaingia sehemu ya theme control hujakuta kitu, unachokuja kufanya unawahi kwenye appearance, unakuja kwenye widgets, ndo nakuja kufungua hapa, ndo na seti kila kitu. Hasa bro, nadhani yani like tulitengeneza website ukawa unaona labda contact form, unaiona contact form na wewe website yako iko hivyo. Contact form ipo hapa, contact us, lakini ukiingia kila sehemu kuitafuta uioni. Hiyo ndio maana siku nilikwambia ipo kwenye widgets. Kwa mfano hapa pia kuna tangazo hili hapa. Let's say unataka kuupdate tangazo jingine, then utakuja hapa kwenye widgets, hii picha utaitoa, then utatafuta picha nyingine. Umeona hii hapa. Then utakuja add media kwa mfano, add media. I don't have any image here. Ngoja tuweke Mwalimu Nyerere, ngoja tuweke Mwalimu Nyerere, okay? Okay. Then nitaweka Mwalimu Nyerere, but the picture is not fitting well. I don't think, yeah, it's fitting good. Then nikiupdate hapa utagundua kwamba ili tangazo litatoka, then atapia Mwalimu Nyerere hapa. Kwa hivyo vyote vinakuwa vimesetiwa kwenye widgets, okay? Let's say ngoja ni refresh hapa. Nadhani umeona Mwalimu Nyerere ndo amekaa hapo. Kwa hiyo kila kitu cha huku ina maana hapa katikati pamesetiwa kwa ajili ya posti, lakini wameseti widgets ili zisiingiliane na posti au setup za posti. Ndio maana widgets zina customization yake binafsi na ziko sehemu yake binafsi. Okay? So kinachotokea ni kwamba ukija hapa kwenye widgets utakuta kwamba kuna sehemu hadi sehemu ya footer. Umeona? Footer, umeona, nadhani umeona. Footer iko hapa. Kwamba footer column 1. Ina maana hii footer ambayo tunataka kuiedit imetengenezwa by column, okay? Kwa kuna column ya kwanza, column ya pili, column ya tatu, column ya nne. Hizi column zimepangwa hivi na zina content tofauti. Kwa ukitaka kuupdate content nyingine yoyote hapa kwa kutumia column, yani kwamba uupdate vitu hapa, achana na yale maposti ambayo yalikuwepo, utakuja kwenye widgets then utaingia kila column una edit unachotaka. Kwa mfano tuseme column 1. Ukiklik hii drop down unakuta kwamba column 1 kuna hii Soledad, nani Soledad blog, kuna kwanza about Soledad, then kuna Soledad hii logo, then kuna haya maneno. Na tukirudi kwenye website tunaona kuna hii Soledad, then tunakuta haya maneno, then tunakuta ni about Soledad. Lakini kumbuka tulipokuja kwenye customize theme hapa kwenye footer hatukuona setting ya hii hapa, ndio maana tulishindwa kuiedit. Ndio maana nikasema niwaonyeshe masuala ya widgets ili wewe unagundua kwamba ikitokea umekuja kuedit kitu kimegoma, wapi inabidi ukimbilie. Kwa hiyo unakuja kwenye widgets. Kwa hiyo unaona tulivyokuja kwenye widgets tunakutana na hiyo setup ya nani. Kwa hiyo nitakuja kwa mfano about Soledad, let's say let me use RodLine kwa mfano about let's say RodLine. Umeona nataka nikisave ukute kule pame update. Then hii Soledad nitaibadilisha, tutatumia logo hii ambayo tunatumia hiyo ya Soledad nitaitoa, then nimeupdate hii logo, then haya maneno hata ukitaka kuyabadilisha unabadilisha, but for now ngoja tuyaache hivi kwa sababu Tukianza kutype itakuwa ni nani, wastage of time. Let's say hapa nitaandika RodLine, nitaandika load line, load line, okay. Ngoja tutumie hii kwamba about RodLine, okay. Then baada ya hapo niki update, then nita update, then nita save. Nataka hapa utaona hapa pameandikwa about, baada ya about Soledad pataandikwa about RodLine, lakini pia na hii logo itabadilika, italeta ile tuliyoweka kule. So nita refresh, then nikishuka huku chini nadhani umeona kila kitu kime change. Mtu anaweza kajiuliza kwa nini space imeongezeka hapa kubwa. Space imeongezeka kwa sababu hii logo haina dimensions. Kwa hiyo ina padding kubwa kiasi kwamba inachukua nafasi kubwa. Lakini ingekuwa ni logo ndogo ambayo haina hii nafasi hii kutoka huku juu chini, ina maana logo ingefiti hapa. Okay? So pia na hizi navigation menu ukitaka kuzilink labda na account yako ya Instagram, Facebook na nini, utakuja hapa kwenye widgets. Umeona hizi hapa. Then ukiclick hivi utakuwa unagusa icon, then unaipa link. Unagusa icon, then unaipa link. Okay? Nadhani tumeelewana. So ngoja nikiclick picha hivi, nataka hapa uone vizuri sana ninachosema. Nadhani hapa unaweza kuona vizuri. Umeona hii square ya hii picha? Nadhani unaweza kuona hii square ya hii picha kwamba hapa kuna nafasi kutoka hapa hadi hapa. Kwa hiyo ndio maana hii ina pia. Lakini ingekuwa ni logo ambayo ni special ambayo tunatumia kabisa kwa ajili ya website, inapaswa iwe ina border tu inaishia hapa hivi. Yaani inazunguka logo ili logo iweze kufiti properly kwenye website, okay? Then ukiangalia kitu kingine hapa, tumemaliza kuedit hii footer column 1, umeona hapa footer column 1. Then tukitaka kuedit unaweza click hapo ka minimize hiyo, then ukafungua footer column 2. Then ukija hapa unaona by default footer column 2 wameseti kwamba iziappear Soledad popular post. Lakini mimi sitaki sasa zionekane hizi hapa, ninataka niweke ya kwangu. Kwa hiyo nita right click, then nitafuta widget, then nita click hapa. Hiki ndio njia ya kuongeza widgets. Then ukiclick hapa itakwambia weka, unatafuta unachokitaka. Let's say nita click browser all, then itaniletea vitu kama hivi. Then nita scroll, vipo vitu vingi, kutaka kuweka button, kutaka kuweka column nyingine, group, vipo vitu vingi. Then umeona hizi post kwa mfano zipo hapa, hizi post kwamba page list nini. Sasa mimi let's say nataka niweke Instagram feeds kwa mfano. Nataka hapo hizo zina appear Instagram feeds, yani Instagram nani post za Instagram ndo ziappear hapo, au ukitaka pia na post za Facebook au wapi ziappear hapo, au za Twitter ziappear hapo. For example now ngoja tutumie Instagram feed. Ninataka hapa iingie Instagram feed. So okay, so inabidi tu connect Instagram page, na sehemu ya connect Instagram page ni hapa kwenye Soledad, hapa connect to Instagram. I don't know, we can do it in another link. I need you to see well, yani tufanye kitu ambacho yeah, ngoja tu click Instagram. I think my Instagram account haina setup nyingi, so we can do this very fast. Ngoja ni set Instagram, then allow my Instagram kwa sababu nimesha sign in kwenye hii computer, that's why imeappear chap. Okay, connected to account RodLine. Okay, so hapa nimesha connect Instagram yangu. So nikirudi hapa hivi nika update. Okay, umeona? Then nitakuja hapa nita refresh. Nikirefresh nataka hapa hivi tumeseti zionekane Instagram page, Instagram post. So let me see if it's gonna happen. Do you see? Umeona? So nimeseti kwamba Instagram post zangu ndo zionekane hapa. Nadhani pia unaona kwamba latest Instagram post kutoka kwenye account yangu Instagram ndo zimeonekana hapo. So hata tukitembelea Instagram unaweza ukaona kwamba iko vipi. So hiyo ndo power ya nani, power ya widgets. Okay? So ukiseti kitu kule ukawa umesha link na account yako, utajikuta kwamba ulichokiseti kule kina pia. But hata nikitaka niseme, umeona the latest posts ambazo zipo kwenye Instagram ndio hizo hizo ambazo zimeappear hapa hapa kwenye hii website yetu, umeona? So zipo hapa. Ina maana mtu anaweza kaikliki then ikamfungulia Instagram, then akaona kwamba ameclick post gani yangu ya Instagram. Alright. So do you see? Nimeclick hapa, then inaonekana hivi. Kwa hii ndio power ya hizi widgets.
Okay, so unakuja ukiwa na design unaamua kwamba hii section hata kama umekuwekea hizo za demo kama ulivyokuwa umeweka recent post, unaamua mwenyewe kwamba kwenye footer mimi nataka niweke nini. Okay, let's say kwa mfano ni customize hii ya tatu, then baadaye nitaruhusu some questions. Then hii ya tatu tunaona hapa wame set kwamba by default zionekane hizi post. Then una click kwenye hizi dot tatu, then una remove legacy, hiyo legacy widgets, then una click add block. Then click add block, nakuja pia tena the same procedure, nachagua sasa. Let's say for now nataka sasa hiyo ya tatu to embed video kutoka YouTube, okay? Then kwa mfano nitakuja hapo hiyo ya tatu nataka iwe na video. Lakini sio kwamba hizo ndio option zilizopo tu, zipo option nyingi unachagua pia. Hata ukitaka tuweke form kwa mfano let's say au ngoja tuweke video, tuweke form labda tuweke contact form. Then hii hapa contact 7 form, then hii hapa contact form 1. Then nataka sasa hii kutoka hapa kwenye hapa hivi kutoka kwenye Instagram post hapa iwepo form, ndio nataka iwe hivyo. So nimesha save hapa, na maana ni refresh inabidi nione form hapo. Wow, do you see form hii hapa imesha pia hapa form inafanya kazi fresh. Subject mtu akiklik hapa akaweka message anaweza akatuma. So nadhani umeona power ya nani. Lakini hizi ni nani, ni setup tu ambazo ni tumeziweka tu kama kawaida by default. Sema unaweza ukafuta pia ukaweka ambazo unataka mwenyewe. Kwa mfano hii form labda umesema uitaki, unaweza ukaklik pia then say tuseme sasa hivi tunaweka tuweke nini? What tunaweka nini? Ngoja tutafute kitu kingine, kwa mfano let's say kwa mfano tuweke kalenda, let's say ya kwa tuweke hata kalenda. Let's say kwa sasa hivi tunataka iwepo kalenda pale. Then nita click save, niki update utakuta pia kwenye footer ina pia kalenda. So calendar is blocked hidden because there is no published post. Au haiji kwa sababu no post. Then nikirudisha zile post nadhani utaona kalenda zipo. So kwa mfano umeona tukishatengeneza, tukisha design hapa hivi, tuka design top, tukaweka logo, tukaweka kila kitu chetu, tukawa tume disable hizi post, then tuka edit footer yetu, una edit kulingana unavyotaka. Nikiziruhusu zile post zikarudi, utaona kalenda ina appear hapa. Then ukisema uweke Instagram, hata ukitaka uweke YouTube, uweke YouTube, ukitaka uweke hata Twitter, inakuwa ina respond. Then baada ya hapo ukaedit huku chini fresh, au ukitaka ziwepo navigation menu hapa, is up to you, yani utakavyo feel ndio unavyo edit. Then kwa mfano tuseme turudishe zile posti, website ikae ionekane vizuri sasa, alafu then niulize niruhusu some questions. Then hizi post zangu ngoja nimeziweka kwenye trash, lakini pia niliwaahidi kwamba tutazirecover zile ambazo tumezifuta. Ngoja nije kwenye plugins, then nije kwenye add new plugin. What's going on with my theme? What is going on with this theme? I don't know. I cannot add plugin. Sorry, but you don't have correct permission to install pens to. Why I cannot update some plugins? What's going on? Sorry daddy, ngoja ai simu inahitaji update. Ngoja tufanyie update tuone. Okay, before I update inaweza ika crash maybe, kwa sababu ukitaka ku update website inapaswa one stop, yani u deactivate plugins zote, then uinstall, then ukishamaliza uupdate, then ikishamaliza uzirudishe. Ngoja kwanza turudishe manually, alafu tutaonyeshana hiyo. Then hizi ambazo nilikuwa nimeziweka hapa nitazi restore, nita click bulk, nita restore, then nita apply. Nataka zirudi sasa 20 of them. Let's say let us use 20 of them. Then nikija hapa nika refresh, utagundua kwamba website yetu ishajipangilia poa tena na post zitakuwa post zimerudi. Why is there not here? Okay, wait. Ngoja, let us add some more. Alafu hii theme naona iwe kama ime crash hivi. I don't know what's going on. Anyway, ngoja tuta figure out. Then nita restore. Okay. Then zimekuwa restored. Okay. What about draft? Oh, zimeingia draft ndio maana zilikuwa zipo huku. Then hapa ambacho tuzirudishe. Wow. Edit, I don't know, I want to edit them bulk action. Okay, let me try. Why is it not coming? Hii theme yetu inahitaji update. Ngoja tu update kwanza tuone, kwa sababu naona you can click here for the latest new version.
Ngoja tuone kama inahitaji update. Kama inahitaji tulipie, tubidi tuachane nayo kwanza. Okay. So that is how it is. Naona theme inatuletea issue kidogo. Lakini before hata tukiendelea kidogo nikauliza questions hapo, kwa mfano kwenye widgets, afu hii hapa inahitaji update. So tulizane kwanza maswali hapo kwenye widgets, kama kuna mtu anataka kuuliza kitu hapo kwenye widgets, kwa sababu utazitumia sana kudesign footer na kudesign side menu, hasa kwenye blogs na hata website nyingine, sehemu ya blogs na sehemu ya side menu na sehemu ya footer, asilimia kubwa wanakuwa wanatumia hizi nani, wanakuwa wanatumia sidebar. Sema hii theme naona kama inahitaji update, so imeshaondoa baadhi ya functionality kama add new plugin, I don't know why. So kama kuna mtu ana swali kwanza niulize, tuulizane hapa afu tuendelee tena. Elishad, vipi? Question?
Ah, somo limeeleweka, ila concern yangu kidogo ilikuwa kwenye ile menu bar.
Ndio.
Kama sijakosea menu bar tuliedit kwa kutumia hiyo hiyo kwa kutumia customize au hiyo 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 widget.
Siku ile hatukutumia widgets. Hiyo tulitumia yani menu ina option yake kama option. Ngoja nikuonyeshe. Ukija hapa kwenye appearance, kwenye widget chini yake ndio kuna menu. Kwa hiyo ukiklik hapa ndo una uwezo kumanage menu zote, umeona? Kwa menu ina ka section kake binafsi tofauti na widgets, ndio maana zinafuatana widgets menu.
Okay.
Lakini vina play part tofauti, lakini viko essential.
Sawa sawa.
Sababu menu zinasaidia kusaidia watu kunavigate hizi kwenye website yako. Mtu akikuwa anatafuta kitu kama mwekea menu, akiklik anakipata kwa urahisi kuliko ukiacha usipoweka contact us, sasa ataitoa wapi? Atatafuta hata hawezi iona. Ndio maana tunahitaji menus kwenye website.
Okay.
Lakini widgets inatumika pia kutusaidia kuweka vitu ambavyo ni static, yani kama footer. Lakini tofauti na haya mapost, umeona tumeyafuta yanatoka, unaweza ka update pia normally yakarudi. Tofauti ndio hivyo inavyokuwa.
Okay, basi sawa.
Mwingine? Okay, so kama hamna mtu mwenye question, ngoja turudi hapa. Ngoja turudi hapa. Umeona bro hapa kwenye menu, ina maana hizi navigation menu ambazo ziko hapo tuliziseti pale. Lakini the same concept inakuwa hivi. Navigation menu unazisetia hapa, lakini pia navigation menu hapo hapo unaweza kuzisetia kwenye customize. Umeona? Sasa kwa kuwa tumetumia premium theme ambayo pia sasa hivi inahitaji update, lakini update inataka ilipiwe. Do you see? Inataka ulipiwe. Ndio maana umeona baadhi ya functionalities zimeshapungua. Ndio shida sasa hiyo ya hizi premium. Kama ni website ambayo ni nzuri zaidi, ukiwa umenunua ambayo iko full licensed inakuwa poa, tofauti na zile za plugintheme.net, sababu sometimes zinakuwa zinatumika kwa ajili ya for education purpose, watu kujifunzia and so many things like that. Kwamba kabla hujatengeneza premium website unakuwa umeshaitengeneza kwa kutumia hizi hapa za $4. Ukiona kwamba website yako kweli iko clear, then hapo ndo unaweza kununua ambayo iko poa ukatengeneza kuliko kununua premium afu baadaye ikawa inaleta mieyusho. Kwa hiyo ukiangalia sasa, tukija kwenye menu pale, tukija kwenye appearance, kwenye customize hapa hivi, kwenye customize hapa, tukirudi hapa kwenye customize hapa ndo tuliona ile option ya menu hapa, hii hapa menu. Then ukija hapa tena tulitengeneza hii main menu, then tukaweka hizi home link, then tukaweka na hizi hapa za nani, hizi za ambazo tuliziweka kama links, kama unakumbuka tuliziweka kama link ili zi display hapa. Tulikuwa tunaangalizia website ya nani, ya Maulidi Kitenge, yeah, something like that, Maulidi Kitenge. Lakini sasa hii theme shida ime crash. Sasa hapa kuna baadhi ya vitu tunavikosa. Umeona hapa imeweka bango la update hapa. Okay, ukishaweka tu update kuna vitu wanavipunguza. Kwa mfano sasa hivi umeona siwezi kuongeza plugin, siwezi kuongeza plugin. Kwa hiyo baadhi ya vitu vinakuwa vinazingua. So nitahitaji Tuendelee na hii hapa, lakini nataka tutumie theme nyingine ambayo haina mambo mengi zaidi afu ni user friendly, lakini the same concept kama hizi, ili tuweze kumalizia tuone jinsi ya kuset up. Lakini mostly yeah bro, karibu.
Asante, asante sana.
Haina shida, haina shida.
Chelewa kidogo.
Nimeweka rekodi tu, nadhani itakuwa poa. Okay.
Haya, asante.
So ngoja tufanye hivi. Hii theme imesha crash. Nadhani umeona hapa tunapata bango, tunapata hizi update, inahitaji update. So kuna baadhi ya functionalities zimeshakuwa banned, kwa hiyo hatuwezi kuendelea nayo for now, lakini nita install ambayo ni iko faster. Lakini pia kwenye kuinstall nitakuonyesha pia concept nyingine. Ah, plugin hazifanyi kazi. Why? Sasa nilitaka tuweke plugin nyingine, tu add plugins, then ngoja tubadilishe theme. Tubadilishe theme hapo, tutakuja kwenye appearance, then tutachange theme, tutaweka theme nyingine hapa hivi appearance. Tatafuta tu hii ya blog ambayo inaendana na hii hapa. Oho, umeona? Hadi nani, hadi kwa hadi theme imezingua. Haya. Ngoja tuweke hivi, ngoja tu activate hii tuone kama itatuletea majibu. I don't know why. Then imeshazingua hii. Oh, oops. Hii ndio tatizo ya themes za nani hizi ambazo ni za premium, wanaziuza bei ndogo. Kwa hiyo ikitokea kama umekutana na changamoto kama hii sasa hivi ndo inabidi pia na venyewe tujifunze. Labda umetaka kuedit kila kitu, chochote kimegoma. Nataka nifute ma theme, nataka nifute plugins zimegoma, nataka niongeze theme, ile option imepotea. Hapo unakimbilia pia kwenye hosting yako ndo naenda kufanyia setup. Kwa hiyo ina maana ukirudi kwenye hosting hapo ndo unakuwa na uwezo wa kuziset kila kitu. Anyway, scenario kama hizi zinakuwa zinatokea sometimes, unakuta website imecrash, ila yani unagusa kila sehemu unakuta haieditiki, umeona? Unakuja ku add new theme, hamna no add theme. Unakuja plugin, kuweka plugin, hata kufuta plugin, unakuta plugin you cannot add another plugin. Kwa sasa hii changamoto ikija, kwa mfano umeona sasa hivi we cannot add another plugin, umeona huku juu. Hii plugin hii changamoto ikija, unakuja kwenye nani, kwenye hosting yako, then huku ndo unakuja ku make changes. Ina maana huku kwenye theme, kwenye hosting ndo na control nani website yote. So nita login hapa kwenye hosting, then baada ya hapo then let me oh, okay, so oh, password is incorrect. 200 or 20. Oh, my password, is it correct now? It is correct. Oh, I don't know my password. At 200. Hey, my password. Oh my God, nimesahau password yangu ya hosting. Eh. Okay, I'm really sorry guys, nimeikumbuka. Then kwa mfano hiyo issue ikishatokea, unarudi kwenye hosting yako. Ukirudi kwenye hosting, utakuja hapa sehemu ya kwa mfano unaweza kaja kwenye hosting hapa. Ya hapa na penyewe ni essential, nadhani nani huyu? Kuna nani hapo ameandikwa anaitwa, kuna bro anaitwa hapo anaitwa Henrik, sema hapo kwenye screen yako anasomeka Somasesu ORG. Tushakutana na changamoto hii, tukawa tunarekebisha website yake na web, yani kama website imejirudia. Kwa hiyo kitu ambacho tulifanya ndo kama hiki hapa nilifanya hivi, nikamwonyesha kwamba ikitokea sasa, imetokea kwa mfano hapa bado tuna design sema imeshatokea, ngoja tuitafutie solution, tusiiruke. Ikitokea kama hivyo ambavyo imeshatokea, utarudi kwenye file manager ya website yako, then utafanya changes kule kule kwenye file manager. Na kile kitu ambacho kipo kwenye website yetu, kumbuka, kinakuwa stored kwenye file managers, okay? Then kwa mfano hapa tukija hapa tutakliki hapa kwenye web spaces, then tutakuta File manager. Kwenye hosting nyingine wanaandika direct kabisa file manager, lakini hii hapa naona wameandika hivyo web space, lakini ukija huku ndo unakuta hizi files na folder zote za website yako. Then nikiklik hapo sehemu ya click and build, nadhani unaona RodLine. Ukishaona RodLine hii hapa inakuwa applicable kwenye hosting zote, sio kwamba ni kwa ajili hii hapa Ions, no. Hata ukiingia hiyo kwa mfano bro pale anatumia Bluehost, nadhani tulikutana na changamoto hii, lakini ilikuwa ni huku huku. Then nikiklik hapa kwenye RodLine, hapa ndo setup ya website yangu yote ilipo. Umeona? Same swi favicon, swi, ina maana ile theme yote ambayo tumeinstall inakuwa hapa hivi. Then ukija hapa kwa mfano WP includes, utaona kuna widgets, kuna hizi hapa style nini sodium, kila kitu ambacho kipo kwenye website kinakuwa huku. Umeona? Then mimi nataka hapa hivi nitakliki hapa hivi, then nitakliki WP contents hapa, WP content. Then hapa nitakutana na vitu kama plugins. Umeona kwenye plugins ndio inakuwa huku. Then ukiitokea umetengeneza website, kilichozingua ni plugin. Okay? Hapa please just understand this. Yaani kuna sometimes unatengeneza website, inafika muda una install plugin ambayo ina shida. Either shida ilionayo ni kwamba website yani inakwamba kwamba haiendani na vigezo vya website, hasasa PHP version na WordPress update version. Umeona vinatokea kwa vinasababisha website crash. Isipo crash unakuta inasababisha website isi nani, inasababisha website yani usiweze kuedit kufanya chochote wewe kama administrator. Sasa njia ya kufanya kama hii changamoto tuliyokutana nayo, unakuja kwenye hosting, then unakuja sehemu ya file manager. Hosting nyingine zimeandika tu file manager, tofauti na hii hapa. Kwa hiyo ni login pia kwenye HostKicker, nadhani mtaona fresh. HostKicker ndo at least ina interface ambayo inafanana na hosting nyingine. Hii hapa ya Ions ni updated, kwa hiyo inakuwa na ina mfumo wake binafsi kama update yake yenyewe, lakini the same concept. So nataka tuone tu hapa kwenye HostKicker inaonekana vipi. So nita login first hapa, then tutaingia sehemu ya client area, then nitakuja hapa manage, then nita login kwenye control panel. Okay? Nikisha login kwenye control panel hapa, C panel, umeona nikishuka hapa chini hapa, siku niliwaonyesha kwa kutumia hii hapa. Umeona file manager. Nikiliki file manager nitakutana na hizi files ambazo exactly zipo huku. Kwa hiyo ndio maana nataka uone kwamba ukiingia kwenye hosting yako nyingine, ikitokea imetokea shida kama hii, ukiingia kwenye hosting yako ukaingia sehemu ya file manager, umeona files zipo hapa. Then kwa mfano huku nikiclick kwenye public HTML, aha, website tuliifuta. Umeona hii website iliyopo, kuna hii logins.com, kuna kagaba.tech. Then nikiclick hapa kagaba.tech, umeona files. Though hii hapa haina hosting, haina website. Ndio maana unaona hizi files ziko hapa, hamna kitu. Lakini tukirudi kwa hii hapa ambayo ina kitu, kwa mfano nikiclick sehemu ya plugin, sasa hizi plugin ziko hapa. Sasa jinsi gani unaweza ukazi deactivate? Kwa mfano labda nimeona labda okay, don't discard, I don't need you. Hii inaji download. Kwa mfano hizi hapa ndo plugin ambazo zipo kwenye website yetu. Sasa niseme nataka nizi deactivate zisifanye kazi. Okay? So ambacho utafanya unakuja una edit. Umeona, kwa mfano tutafute, let's say tutafute hii Elementor. Tutakuja Elementor, nita click hapa. Ukifungua hapo unaifungua, then unarudi nyuma. Sorry, hapo au ifungui. Hapo nimeifungua, nitarudi back hapa. Oh my gosh, I don't know why I did this. Then nitakuja chapo hapa, nitakuja sehemu ya hapa hivi WP content, nitakuja RodLine, then nitakuja WP content. Ina maana nikibonyeza RodLine ndio jina la website, ndio jina la website. Kama unakumbuka tuliita RodLine hapa, ndio maana huku kwenye hosting ninaona RodLine, ndio lengo hilo. Then nikija kwenye WP content hapa nitakutana na theme kwenye plugins hapa, au kwa hata theme hapa, let's say nataka tu deactivate plugin, then hii hapa nita right click hii hapa, unaweza uka click hivi, then hapa hapa hivi ukabonyeza hapa, then uka rename. Ukirename hii kwa mfano hivi Elementor, then tunaweka slash Deactivate, unaandika tu deactivate. Umeona deactivate, deactivate. Haya ni matatizo ambayo utakutana nayo sana endapo umeona elementor.com/deactivate. The file name, different name, okay. Hapo unaweka hivi, unaweka hivi Elementor deactivate. Why? Oh, haihitaji space. Why is it not responding? Okay, Elementor deactivate. Then ita save. Ikisave hivi, ngoja tuone huku kama ime deactivate kwenye Elementor hapa. Ngoja tu refresh. Umeona Elementor ime deactivate hapa. Kwa sasa ikitokea hapo uwezi kufanya chochote kwenye nani, utakuja kwenye nani, utakuja kwenye hosting unazideactivate hivyo kwa njia hiyo. Kwa mfano tuangalie nyingine labda ambayo inawezekana na mieisho. Let's say kwa mfano hii pencil portfolio. Let's say pencil portfolio, unakuja unaiona hii hapa, hii hapa. Hii hapa ukishaona pencil portfolio unatafuta sehemu ya rename, then mbele yake unaiongezea tu deactivate hapa tu mbele hivi, deactivate hivi. Hivi deactivate, deactivate. Then ukiclick deactivate ina maana hapa ndo ime deactivate hii pencil. Nikija huku umeona hapa iko activated, nikirefresh tutaikuta iko deactivated. Umeona deactivated. Kwa hiyo ndo njia rahisi ya kufanya hivyo. Hata tukitaka vice versa deactivate, tukirudi hapa tena tukaclick activate, tukaandika activate, ina maana ndo njia rahisi ya kudeactivate in case hauna access ya website yako na kuna tatizo limetokea, labda plugins. Mimi najua hapa kuna plugin ambayo tutakuwa tumeweka imeleta hiyo issue. Then nikiweka activate, nikija hapa tuka refresh, hii hapa pencil portfolio nadhani itakuwa activated tena. Pencil portfolio imegoma kwa sababu pia hapa nikiclick hapa ina activate. Umeona? So hizi ni changamoto ambazo tutakutana nazo kwenye WordPress. Umeona? Kwamba kwa hiyo kukutana na changamoto ambayo umeona imekuzidia, unarudi sehemu ya hosting, then ndo unafanya changes. Okay? So kwa mfano hii hapo imeshazingua na hiyo theme imeshazingua. Tukachofanya, ngoja tutoe tu hiyo nani, hiyo theme. Ngoja tuitoe. Ngoja niitoe tu chapo hapa. I don't need it. Ngoja tuitoe tu uninstall, afu tuweke nyingine ambayo haitakuwa na hizo mishe. Okay? So ikiwa ina configure, mtu kama ana swali kuniulizia hapo. Sorry though tumeenda nje kidogo, lakini hicho ni kitu ambacho kinatokea mostly. Kama mtu ana swali hapo kuhusiana na hicho nilichokuwa nakisema, anaweza kaniulizia sasa hivi. Okay, no question. So let me ngoja tu nirudishe WordPress yangu, then tutafute theme ambayo iko clear, tumalizie, tutengeneze website nyingine afu mambo yaende super. Okay, so kama ambao hawakucheki jinsi ya kuinstall hapa, japo nitaenda speed kidogo WordPress, nitarudisha WordPress chap chap tu sekunde, RodLine, okay. Inakuwa RodLine. So kama kutakuwa na mtu ana question about that, anaweza kaniuliza sasa hivi. Afu sasa hivi nataka tutengeneze nani sasa website nyingine, muonekano mwingine kwa kutumia theme ambayo haina miisho, alafu tumalizie. Alafu kesho sasa tukafanya tukawa tuna practice mchana ambaye atakuwa na time, then baadaye tunakuwa tunaulizana kwenye group, mtu mchana nini, jioni tunarudia kidogo, alafu tunaanza introduction to, nadhani tutaenda hadi Jumapili kwa sababu jana hatujaendelea, so we should continue up to Sunday. Kwa hiyo yeah, hii itakuwa ni process ambayo ni chapter 2. Okay? Vipi Smasesu, is there any question?
No, nafuatilia hapa hata kwa hatua kiongozi.
Umekumbuka lakini tulivyokutana na hii challenge eh?
Ya, ulinifundisha kwamba kuna namna ya kufuta kule, namna ya kuanza tena upya, nakumbuka vizuri.
Wazazi kujua wala yeyote. Bila mahali. Hiyo ni hatari.
Yeah. Kwa hiyo hata kudeactivate inakuwa hivyo, ikitokea imezingua kule kwenye dashboard unarudi kwenye hosting.
Ikitokea na
Sawa sasa tuko pamoja kiongozi.
Elshad vipi?
Naam, tuko pamoja, tuko pamoja.
So hizi changamoto mtakutana nazo sana, yani unakuta mambo, unakuta una install plugin ambayo ina fail, au unakuta theme kama hapa inahitaji update. Sasa theme kama inahitaji update alafu unakuta hatuna license key za kuiactivate, ndio maana wanatupunguzia baadhi ya functionality ili tulipie.
Mm. Okay. Mm.
So waga ndio hivyo, lakini ndio maana hizi sana sana tunazitumia kwa ajili ya test hub.
Okay.
Ukiona iko poa ndio unaenda kununua hata leseni yake kule, inakuwa rahisi. Kwa hiyo nadhani hapa ishakamilika, tuendelee tu pale pale tulipoishia hapa hapa tu.
Okay.
Sema sasa hivi nataka nitumie theme ambayo haina mieyusho na itakuwa ni theme ya bure, lakini nataka pia uone jinsi hata unavyoweza kumanipulate theme ya bure ukaweza kuitumia. Nadhani hapo pia nadhani tutatengeneza hii mwanzo mwisho, afu tutakuwa tumemaliza kwa leo. Kesho tutakuja tuendelee na nyingine. So nadhani hii hapa tukimaliza hii, mtu atakuwa na uwezo sasa wa kudesign nani? Wa kudesign nani? Kudesign blog post, na atakayehitaji kama atahitaji kudesign blog post ya kwake na akiwa na feli tena tunaulizana, nadhani itakuwa super. So nimesharudi kwenye dashboard hapa na mambo mengi ni ipo kawaida, ipo vile vile tu, hamna jipya. So nitakachofanya nitakuja kwenye appearance, then tutatumia theme moja hivi ambayo tutaisearch hapa, tuta upload theme. Okay? So nitatumia Chrome News, inaitwa Chrome News. Haina mambo mengi. Chrome News. Okay. Then hii nimependa kuitumia kwa sababu wanatoa na demo content, ndio maana itatusaidia sana chap tukiwa tunapata demo content. Nadhani siku ile nilionyesha. Then nita install demo, then nita activate, okay? Nikisha activate kama kawaida inaniambia ni install hizi demo plugins hizi hapa, then una click bulk, then una click install, then apply. Hapo ina install zote kwa wakati mmoja. Okay, then unakuja hapa sehemu ya return to required plugin, then na set back, then na activate, okay? So baadhi ya vitu ambavyo tumevikuta kwenye ile theme ya hii changamoto pia inaweza ikawa inatokea, wewe anachana nayo tu, una refresh inakuwa inaenda yenyewe. Ikitokea imetokea hili bango la Bookspare, una click hapa activate free version, then hapo sitaki ni allow, nita skip chap, then tutakuja hapa hivi Elementor, install Elementor, tutaitumia Elementor. Okay, baadhi yani hizi ni baadhi ya plugins ambazo zinahitajika labda nini. Kwa hiyo tu activate Elementor kwa sababu hii website pia ina include Elementor. Okay, upload Elementor tu anakupeleka kwenye landing page yao, hatuitaki, tunabonyeza X hapo hapa hivi, then yani au una install kama kawaida, then tunakuwa tushapata hii theme. Umeona? So nikiclick, ni right click hapa nikafungua hiyo on another tab kwenye hii website, nadhani utaona ya, unaona website imefunguka, umeona? Ya, imefunguka hivi. Lakini umeona ni kama nilivyowaambia muda ule kwamba demo content zinakuwa, yani ile framework inakuwa ishajipangilia, umeona? Ishajipangilia. Labda cha kufanya kinachomisi hapa ni nani? Ni post ambazo zitaingia huko kufill hizi gaps na ku make it. Nadhani umeona tofauti kule tulichojifunza na hapa bado ni kile kile. Umeona post hamna, kwa hiyo bado zimejipanga tu kishikaji shikaji, hamna kitu, lakini layout inaonekana, muonekano unaonekana vipi. Kwa tutakachofanya hapa tena tuta install demo plugin, demo content, then utakuja uone how sweet it is, yani inavyokuwa poa hapa. Okay? So kitu ambacho naenda kufanya hapa, nitakuja hapa sehemu ya dashboard, then umeona hapa get starter site. Ukiangalia hapa tu get starter site, hapa pia inaniambia kuna recommended plugins. Kwa mfano nikiclick hapa hivi, umeona inanileta hii page, inaniletea demo content bado kama siku ile vile vile inaniletea tena. Umeona? Sasa hapo utachagua unatengeneza aina gani ya website. So umeona kwa mfano hadi hao wametoa pia hadi za restaurant, kama blogs za gaming, blogs za automobile. Umeona zipo nyingi and of course. Kwa hiyo ukija hapa unachagua kwa mfano ya construction blog, Blog ya ujenzi nini. Umeona? So natamani si tuende na ipi, tuende na ipi? Which one is good? Lakini pia wana hizi za pro, unaona wameziwekea bango ya pro, pro version, pro version. Okay? So inakuwa kama kwa tuchukue ipi, tuchukue ipi, tuchukue ipi? Tuchukue hii ya COVID, eh? Which one is good?
Construction kama ikapoa hivi.
Ipi? Yeah, construction, eh?
Construction hiyo kama ikapoa.
Ngoja tutumie construction ya bro, ngoja tutumie construction.
Yeah.
So kama kawaida, kama siku ile vile, unaweza ukaclick hapo kai preview kwenye live mode ili uone iko vipi. Kwa mfano nikiclick hapa itaniletea muonekano wa kwenye live mode, umeona? So utaona kwamba ina maana nikitengeneza website itakuwa ina layout ya hivi. Ukiwa umeimind, then ndo unarudi sehemu ya import, then una click import. Inafanya vile vile kama ilivyofanya siku ile. Nadhani unaona hapa imeanza importing. So ina roam kidogo. Baada ya hapo ina update features. Okay? Sasa kingine watu ambacho huwa wanafanya, nadhani nimemaliza. So ngoja niwaambie hivi. Kuna kitu nadhani siku ile niliwaonyesha, niliwaelezea ambao walikuwepo kuhusiana na subdomain, eh? Mnakumbuka, eh? I explained about subdomain. Kwa hiyo kuna mtu kuna
Ah, mimi itakuwa nilimiss. Mimi nafikiri itakuwa nilimiss hapo kwa ndio maana sijibu.
ya subdomain nilizungumzia, anyway nitakuja nizungumzie tena. Kwamba unakuta mtu ametengeneza website lakini anataka blog iwe inajitegemea. Kwa hiyo ina maana utatengeneza kwa mfano kama hii ni rodgence.com, nitatengeneza website nyingine inakuwa ni ya WordPress lakini na link na hii na inaanza na blogs.rodgence.com, hiyo ndio inakuwa ni subdomain. Kwa mfano unaona subdomain kama wanazitumia sana sana Google. Kwa mfano unaona tukija kutumia Google Meeting inaanza na meet.google.com, hiyo ni subdomain ya google.com. Ukija kutumia kwa mfano Play Store unakuta eti Play Store, unakuta eti googleplay.google.com, hizo ndo zinakuwa kama subdomain. Lakini na pia sisi kwenye domain zetu, kwa mfano nikirudi haraka haraka kwenye hosting nilikuwa sijatoka, nikirudi sehemu ya domains hapa, utaona kwamba wanakupa option ya kutengeneza subdomain. Umeona hapa subdomain. Kwa hiyo mimi nikitaka nitengeneze kwa mfano create subdomain, umeona naweza nikatengeneza pia subdomain kwenye nani yangu. Kwa mfano domain yangu hii hapa. Let's say hii subdomain nataka niite labda kwa mfano demo.rodgence.com. Nita create, nita save, nitapata subdomain. Lakini subdomain itakuwa inafanya kazi kama domain. So na hii subdomain naweza nika install WordPress yake. Umeona? Umeona sasa hivi imeingia hapa, nimepata subdomain inaitwa demo.rodgence.com. Kwa ina maana nikiingia hii hapa nikiitumia, umeona inaniletea kama domain niitumie. So na yenyewe ninaweza nika install WordPress kama domain ya kawaida, lakini inakuwa ni subdomain. Kwa hiyo ina maana kama utakuwa na blog ambayo ina mambo mengi zaidi, unaweza ukatengeneza blog kwa kutumia subdomain, then hiyo subdomain utaita blogs.rodgence.com, lakini mtu akitembelea website hataweza kugundua haraka kwa sababu kwenye domain hapa itakuwa inaanza na blogs.rodgence.com, na kama umeweka kwenye navigation menu umeweka ile blog, mtu atagundua so watu wengi wanakuwa hajui masuala ya website, hajui masuala ya navigation menu, hajui masuala si ya subdomain, kwa anajua basi kweli kweli kweli. Kumbe unakuwa umeshamhamisha, umeshampeleka website nyingine, lakini mtu hawezi gundua kwa sababu ina load at the same page, haimpeleki page nyingine, ni hapa hapa ndio inafanyia kazi kila kitu. Okay? So kuna hiyo option pia. Kwa mfano nimesha install pia hii. Hiyo ilikuwa ni flash. Kuna vitu ambavyo ni essential nikivikumbuka naona niwe nawaambia hivi. Kwa hiyo ina maana ikitokea unataka blog ya website yako iwe inajitegemea lakini iwe na display kwenye website yako main, unaweza kutumia huu mfumo. Na sana sana website ambazo wanafanya hivi sana ni website za e-commerce. Website za kuuza online. Huwezi kuwa unauza vitu bidhaa online afu huku chini ukaweka ma blog post mengi. Mtu ataanza kusema mbona website wanakutana na ma story na nadhani ni website ya story. Kumbe wanachofanya wakiwekea sehemu ya blogs inakulink na subdomain ambayo ina blog post zote za website na huko hamna products, au utakuta product review na something like that. So kwa mfano nikisha install hapa imekubali, then what I'm going to do, naweza nikarudi kwenye importer hapa hivi, return to importer. Okay, so nimeshamaliza hapa, tumeshaichagua hiyo. Lakini the next time hapo unakuwa umekuwekea pia nani navigation. Ukitaka sports unaweza ka navigate chap, umeona? Ukitaka fashion na navigate chap. Ukitaka Elementor ambazo zina support Elementor una navigate chap. So for now nita refresh tena hii website.
Yeah, do you see guys? Now tushapata tena hizo content za construction. Tushazipata hapa, lakini title imekuwa RodLine na kila kitu kinakuwa hivyo. So ukirudi sehemu ya customize pia ndio unaanza kufanya kama ile. Kwa customize utakuwa unafanya nayo kazi website zako zote. Umeona? Kwa nikirudi customize ninakuta concept ile ile ambayo tulitumia kule. Tunaanza na header, top header, main header na bottom header. Unaweza kuona hapa. So kwa mfano nyingine wanarahisisha. Theme nyingine wanarahisisha, umeona? Ili kwenda kwenye logo chap huku wanakuwekea kipeni. Ukiklik hiki kipeni kinakupeleka sehemu ya kuset logo. For now, kwa mfano logo ni ya maneno, labda nina logo ya kuweka, nitaweka, itakuwa poa. So nataka pia tupitie chap kwa kupitia hizi. Nadhani umeona pia kingine kwamba hii hapa kwenye customize hii haina mambo mengi kama ile ambayo tulikuwa tumeinstall. Ili ilikuwa na mambo mengi sana, lakini hii ina mambo simple, lakini mambo yanaeleweka. So kwa mfano nikija kwenye site identity logo, let's say logo tuweke ile ya nani, kwa mfano ile ya mchongo. Oh, oops, I don't have, naweza nikai-upload chap, lakini naweza nikai-upload chap. Where is it? Rodgence here. Somewhere here. Okay. Nataka sasa tutengeneze hii vitu vya kuseti, then nadhani hapo utakuwa ushapata concept. Okay. Then hii logo kwa mfano ni logo yangu haiko ndiki nilikuwa nawaambia kwenye dimension. Inabidi ni set hivi. Hapa ndo inaonekana fresh. Kipindi kile sikuiset. Umeona? Hii ndio itakuwa dimension nzuri ya logo. Then na click crop. Then inakuja kukaa hapa. Wow, hadi inakera. Umeona? So site title. Oho. Yani hiyo logo haiko, haijawa settled. Yaani haijawa settled up, ndio maana ina behave hivyo na kuwa kubwa. Ehe. Aise, ngoja niitoe. Lakini logo inapaswa ume nani kwa ngoja nirudishe to site title tu. Site title, uppercase site title. Itarudi hapa RodLine. Hapa. So mimi sijaseti tatizo, sijaseti logo ambayo ina fit hapa kama hivi. Lakini kama wewe utakuwa una design, ina maana utaseti logo ya hivi kwenye nani, kwenye Photoshop au Illustrator utaiseti nani itaka. Hapa pia juzi siku ile niliwaonyesha kuhusiana na hii kwamba ni favicon ambayo inaonekana hapa. By default umeona imeingia hapa favicon ya hii hapa, but nisitake, labda nataka ya kwangu, let's say nitumie hii favicon ya hii logo, then itaniletea hivi. Favicon ninataka hizi dot tatu hizi ndo zionekane hizi hapa. Kwa maana ukiwa unafanya hivi inakupa preview, nadhani unaweza kuona mkono wangu hapa hivi inanipa preview. So hizi nataka ndo ziwe favicon, then nikiseti hivi, tukisave utaona kwamba kwenye website baada ya kuweka hii hapa ya default zimeingia hizi dot tatu, umeziona? Ndo favicon hiyo tunaita favicon. Then nitapublish. Ukisha save kila kitu na publish. Tukija section inayofuatia ni header option, hii ilikuwa ni site identity. Then tutasema header setting. Si mnaweza mkaniambia ninaenda speed au vipi?
Hapana, kwangu mimi naelewa.
Wengine
Spidi ni ya kawaida, ila nataka kuuliza kitu kimoja.
ndio.
Hii website hii nani tulio set theme mpya ni kwa website ile ile ya majaribio tuliokuwa tunafanyia jana au ni website nyingine?
Aha, yani hii hapa theme. Umesikia bro? Ile nyingine ilikuwa tunatumia ya Soledad imehitaji update pale, nimeonyesha kwamba inahitaji update, kwa hiyo inapaswa tu update. Kwa hiyo walikuwa wamezima nani, wamezima functionality nyingine kama kuongeza theme nyingine, kama kuongeza plugin. Kwa hiyo ikishakuwa hivyo inakuwa haiwezi kutumika tena mpaka uinunue kama ni ya kununua au kama ni ya kui update, ui-update kwa kutumia license key ambapo umeinunulia. Ndio maana nikasema natafuta alternative ambayo tunaweza tukajifunzia ambayo haitatupa hayo matatizo.
Kwa hiyo hii ni website nyingine tofauti na ile au website ni ile ile?
Hii nini?
Website ni ile ile au ni nyingine pia?
Yani hapa nimebadilisha theme, ile theme ya Soledad imecrash.
Ah, kwa hiyo tumechange theme tu.
Yani nimechange theme lakini vitu vinafanana, ndio maana narudia upya ili nikuonyeshe kwamba kule tuliona hapa na hapo unaona bado kipo.
Kwa sababu nataka pia niweze kulogin kwenye hiyo. Kwa ndio maana nikauliza, kwa hiyo tunatumia username na password zile zile.
Kulogin nimeseti vile vile, utalogin vile vile.
Okay, basi sawa, haina shida.
Sasa ndio maana najaribu kuwaonyesha kwamba nimebadilisha theme lakini functionality ni zile.
Hapa.
So ikitokea umekutana na theme yoyote utafanya hivi hivi. Kinachobadilika kwenye theme ni zile content tu, lakini mfumo ni ule ule.
Okay.
Yeah.
Okay.
Kwa hiyo ndio maana nikawa nasema hapa siku ile tulikutana na set identity, nikawaonyesha kwamba favicon nimeshaiweka, nikamaliza pia na logo nikawaonyesha, sema logo hii sijaiset dimension, ndio maana nimeweka logo imekuwa kubwa kiasi kwamba imejaa, so nikaona nitumie haya maneno. Lakini pia hapa nikaja tena sehemu ya header setting. Nikija sehemu ya header setting kuna option nyingi sana hapa. Kuna mfano kuna show top header. Top header siku niliwaambia hapa ni hii hapa. Na kwa upande huu top header kuna huu muda, tarehe na muda hii hapa, lakini mkono wangu wa kushoto wa kulia kuna hizi navigation menu. Then ukitaka zionekane unaweka hivyo, ukitaka zisionekane una untick hapo. Umeona imetoka top bar. Lakini nikitaka niiweke, sitaki hizi navigation nani social menu zikae na untick hapo. Nadhani unaweza kaona na hizi social menu zimetoka. Kwa nani zote zinakuwa hivyo hivyo. Kwa mfano nikitaka nitoe ni show date, ni show, umeona hapo? Kwa mfano nisionyeshe tarehe, nionyeshe muda tu. Umeona tarehe nimezitoa, labda nionyeshe tarehe, nisionyeshe muda. Umeona? Tarehe itakuja, muda utaondoka. Umeona? Inakuwa hivyo. Then say niseme nataka nionyeshe na hizo navigation menu hapa. Unaona zimekuja. Then ukishuka hapa chini kidogo utakuta pia kwa mfano, ngoja tuweke hata show time hapa. Time yenyewe ikiwa na run poa, ina run hiyo hiyo kwenye kompyuta yako haikosei. Sasa hivi saa 2 dakika 26 na hapo ni saa 2 dakika 26. Then utakuja kwenye icon. Mfano hapo kuna icon hapa hii ya subscribe, kwenye subscribe labda umeona kwa mfano kuna let's say umeweka hivyo, labda unataka kulink kwenye YouTube channel yako au wapi, unaweza kuweka bell kama hapo kuna kengele, au unaweza nikaweka play, kataingia ka icon ka play. Uzuri wa customize unakuwa unafanya kitu kinabadilika hapo hapo, unaona changes ulizofanya. Umeona nimeweka play icon play, na hapo umeona imeingia kidude cha kama cha play hivi. Then kama ni video labda umeweka au user, nikiset user hapa, then utaona hapa inabadilika, inaniletea user. Umeona kila kitu kinakuwa hivyo. Then hapa title subscribe, hii iliyoandika subscribe, then unaweza ukaibadilisha. Kwa mfano let's say niseme watch, let's say watch video. Nikisema watch video utaona subscribe inatoka inakuja watch video. Nadhani umeona. Then hapa sasa tukiweka watch video labda tutoe hii hapa. Umeona? Then baada ya hapo hapa chini kunakuwa na link sasa. Unataka hii button impeleke mtu wapi? Unaweka hapa. Lakini mbali na hiyo sio kwamba unaweza kuweka video, unaweza kuweka contact, sio mpaka hiyo hiyo, unaweza kuweka contact. Umeona? Ukiweka contact na yenyewe inakaa, labda na hiyo icon tuibadilishe hivi. Sasa hapo unaweka link ya contact page. Inakuwa pia inakuwa fresh, okay? So mambo ndio yanakuwa hivi hizi. Kwa hiyo ukija, yani ukija ukiwa unakuja section baada ya section, unakuwa unakutana na customization, una change, unakutana na customization, una change. So kama unavyocheki hapa hivi, nimebadilisha hapa contact. Tukishuka tena, tukirudi tena hapa header setting, nikarudi kwenye header advertisement. Umeona hapa wanatupa option ya kuweka advertisement, tangazo hapa. Kwa mfano tuseme hapo tangazo pia wanakupa dimension, umeona? Ina maana kama ni tangazo lako unataka kuliweka hapa, utatumia dimension hizi walizokupa. Mfano matangazo hayo ndugu yetu anayatumia. Ndugu yetu miradiayo.com. Naweza nikakuonyesha hapo. Ya, ngoja tumtembelee tu. So unaweza kaona haya matangazo, umeona haya matangazo ya haya hapa, haya. Hii the only Castlite, sweet full nini, wanavyoyaweka haya hapa, hizi bana hizi. Ndio hiyo hiyo concept wanawekea hapa, ndo tulipofikia hapa. Where is my customize here? Umeona? Kwa nikitaka niweke na mimi tangazo hapa, nitatumia ili lionekane kama kwa huyu jamaa hapa top hapa. Umeona? Ina maana hiyo tangazo utalisetia hapa hivi. Hey. Utalisetia hapa. Kwa mfano ngoja tuweke tangazo lote, though hatuna hiyo dimension. Ngoja tuseme tafute picha gani hapa. Sasa kwa mfano hii excavator labda ndo tangazo. Though haitajaa kwa sababu pale imetupa dimension. Umeona imegoma picha ni size yake ni kubwa.
Kwa utaandaa size kulingana na hii dimension, then ndio utakuja kuipachika hapa. Umeona? Then na click publish. Okay? Then nikishamaliza hivi, umeona hapa kwa mfano hiki ni kiswitch cha mtu akitaka kuona usiku, mchana, umeona kila. Kwa hiyo hii theme pia ina support night mode. Nadhani unaona. Then ukija header advertisement nimeweka header image, image ya hapa hii hapa, labda hiki kibango labda. Sasa hatukitaki labda, umeona? Nimekitoa. Lakini pia kama utakuwa na picha yako binafsi, dimension wanakuwa wameshakupa, umeona? 1500 times 400. Yaani kila kitu kinakuwa kimeshapangwa tu, ni wewe una drop. Let's ngoja tujaribu kuweka hii tractor, sio itakaa, sio kama itakubali. Ya imegoma kwa sababu size yake ni kubwa zaidi. Umeona? Kwa hiyo una set kama hapa tumeitoa, logo yako itakaa hapa vizuri. Then tukirudi hapa, hapo unakuwa umemaliza hapo sehemu ya header. Then unakuja sehemu ya main banner. Main banner hapa hivi ndio unaanza kuchagua sasa kwamba humu hivi palivyojipanga humu, labda kubadilisha titles nini, kama hii trending kuibadilisha, na hizi post slide kubadilisha hizi post hizi zote ndio unakuja unakutia hapa hivi. Kwa mfano tukisema kwamba enable main banner section iko enabled, na hapa pia unaweza kuweka picha kwa ajili ya matangazo. Kwa hiyo vitu vingi vinakuwa vimetolewa, lakini tukitumia ile concept ya mwanzo, kwa mfano tuka disable, tukatoa hizo post zote ili uone, ngoja nikirefresh hapa italetea ile nyingine hapa. Okay, then let's say kwenye hizi posti niseme nizi disable ili nione layout ya website ikoje. Kwa mfano naweza nikaja hapa hivi all move to trash. Content ambayo inakuwa kwa trash inakuwa haionekani kwa website. Then nime move kwenye trash, then nita refresh hapa, hatutakuwa na post yoyote kwenye website. Yeah, do you see? Hamna post yoyote, hamna post yoyote. Kwa unaona kimebaki kiframe tu. Kimebaki frame frame frame, afu huku chini kuna footer. Nadhani umeona. Then nitaka nirudishe pale zile nani hizi blog nikizirudisha, where is it? Here. Na hizi trash nikizirecover, nikizirestore, utaona kwamba inaonekana fresh. Kwa hiyo tunachofanya, kwa nini tunafanya hivyo ni kwamba kama umetumia demo content unakuwa ushajua kwamba ikitokea nimezifuta nitakazoweka zitajipangaje. Okay? Zitajipanga vipi? Na nikirefresh hapa, humu hamna kitu sasa hivi, nikirefresh utakuta kwamba zinarudi na zinajipangilia poa. Why? Ziko trash au ziko draft? Why? Anyway, ngoja tufanye kitu kimoja. Hizo zimegoma kutoka huko. Ngoja tujifanye kwa mfano tuna add new post. Yaani easy tu, nataka uone chap kwa mfano. Tunataka ku add new post ili uone zinavyojipanga. Let's say tuseme roadway, RodLine, let's say ndio title la post. Then hapa tumeweka post maneno mengi, maneno mengi, maneno mengi. Tumeweka maneno mengi labda, alafu tumeattach na image. Au ngoja tufanye hivi. Jua hapa nimekosea eh. Nataka nionyeshe hapa hapa tufanye hivi, afu tufanye kwa ufasaha ili uone jinsi ya kuadd post, kwa sababu ninakimbia hivi na wakati ni essential. I'm really sorry friends. So tufanye tuseme post sasa, jinsi ya kuadd post, blog post ambayo iko clear. Okay? Ambayo iko poa, yani tuache kuweka weka ovyo ovyo tu. Then ukitaka kuweka post kwa mfano, yani na yenyewe iko poa kwa sababu tukishazifuta hizi au utatumia hizi demo content kutengeneza website ambayo ni live, so itahitaji uweke post ambazo zinaeleweka. Then utakuja sehemu ya add new post. Okay? Unakuja sasa kwenye WordPress kwenye post, add new post. Hapa unaandika title ya post yako. Let's say title ni RodLine tutorial. Okay? Kwa mfano sasa hii ndo title. Naona ninaenda chapu lakini hii ni muhimu. Then hapa unachagua description. Ukija kuweka description una click hapa hivi, unachagua nataka description gani. Let's say kwa mfano tunataka tu attach image kwanza. Then nitasema hapa ikishatoka hii hapa niweke picha.
Then picha utakuja utatafuta picha. Let's say kwa mfano tutazungumzia hii excavator. Then unaweka picha hapo. Then ukishaweka picha yako huku chini ndio utaanza kuweka hayo maneno yako ya ambayo ni sentences za blog yako. Let's say for now ngoja nimwibie bro hapa. Let's say hii ni slider. Ngoja tumuibie bro hapa hivi. Kwa mfano tuchukue hii hapa. Kwa mfano tujifanye ndo tumesha type ya maneno yote. Okay, let's say haya makala sio amefanyaje. Kwa hiyo hizi website ambazo hizi blog ambazo ziko kwa miradi yao wamezipublish hii the same this concept. Let's say nishamaliza, utaklik kwenye hii kujumlisha, then una click paragraph. Paragraph ndio ya kuadd maneno, yani ya kuadd sentence. Then uta click paste hayo manani yangu. Then ukishamaliza hapo mkono wako wa kulia huku unachagua category. Let's say category hii hapa, let's say ni news labda au story. Category hizi unakuwa umezitengeneza mwenyewe, na nilionyesha siku ile jinsi ya kutengeneza category na faida ya categories, okay? Then tukisha click stories, then tunakuja sehemu ya featured image. Hii featured image ndio picha ambayo itakuwa inaonekana kwenye posti kama hizi hapa. Yaani ambayo inaonekana kama hivi, kama hivi. Lakini hii niliyo set hapo inakuwa inaonekana ndani ya post, yani mtu akiwa anasoma anakutana nayo kama hii hapa, ndio hiyo niliyokuwa nimeseti ya kwanza. Then nitakuja kwenye plugin, no, where is it? Here nitakuja nichague kwa mfano hii hapa, ndio hiyo hapo. Then set as default image. Then tukipublish hii, nataka ni publish hii, then uone kwenye website uhalisia hiyo blog post inaonekana vipi. Then turudi kwenye website yetu, then tuitembelee tuone inakuwa inaonekanaje. Wait kidogo, blog post, then tuingie hapo kwenye visit site. Yeah, do you see? Sasa hivi blog post yetu zile tumezifuta. Blog post yetu ya kwanza ni hii hapa na nimeandika RodLine tutorial. Lakini pia imekaa sehemu zote kwa sababu ndio hii post moja tu iliyopo kwenye website. Then nikitaka kuisoma RodLine tutorial kwa mfano, ina maana itafunguka, lakini itatuletea RodLine tutorial, na kumbuka tuliweka picha nyingine huko. Kwa mtu atasoma atakutana na hii picha, unaikumbuka tuliiweka, lakini pia anakutana na hizi content. Okay? Kwa hivi ndivyo inavyokuwa inawekwa. Sasa ukishamaliza kuweka hivi, sasa ina maana post zote ambazo utataka kuweka kwenye blog post kama hii, ina maana utakuwa umeziseti hivyo kama nilivyo seti hapo. Lakini kumbuka kule kwenye category tuliseti kwamba category ni stories. Kwa nikiclick category ya story nitakutana na hii story ya hii post. Umeona? Hii post ndio moja tu ipo. Kwa hiyo nahitaji tutengeneze navigation. Tuzifute hizi navigation, then nionyeshe jinsi ya kutengeneza hizi navigation zikae hapa, na ukiclick story ikuletee sehemu ya stories based on pale tulivyokuwa tuna post plug, tuna post nani, kama unakumbuka tulivyokuwa tuna post ile project tuliselect nani? Tuliselect kwamba hii ni blog post na inaenda kwenye section ya category. Nadhani nakumbuka hapa hivi nikienda chap kwenye categories niliseti hapa hivi. Kwa mfano hii RodLine nikijaribu kuiedit unaweza ukaona kwamba niliseti ije hapa sehemu ya, nikija kwenye category umeona nilitiki sehemu ya stories. Lakini ikitokea nimetoka kwenye stories nimeiweka kwenye science nika save, utagundua kwamba tukirefresh hapa, nikitoka kwenye stories nikaja kwenye science, kwenye stories nikiclick inaniambia no post found. Umeona no post found, lakini nikiclick sehemu ya science, what is science? Science hapa hajaiadd hapa. What's wrong with this man? Let's say which one is here? It is health. Ngoja tuihamishe kwa mfano health. Let's say science akutaka kuiweka. Let's say hii post tunataka i display kwenye category ya health. Tukiclick hapo update, na maana mimi nikija hapa nika refresh itaniandikia kwenye hapo no blog, no nothing found, lakini nikibonyeza kwenye health nitakutana na hiyo posti ambayo tumeiset kule. Oh, health no, it seems hapa sija update hapa guys, I'm really sorry, si nimeshachoka. What is this? Then niki refresh, oh, do you know what? Hapa kaiweka hii by tag, it's not by category. Umeona huku kwenye URL, yaani ukiwa unataka kuona umenavigate wapi unaangalia hapa sehemu ya URL. Hapa navigate by tag, so kule mimi nitaka navigate by health, that's why imefeli. So ukitafuta kitu kabisa ambacho hakipo inakwambia oops, that can't be found.
Na hizi category sehemu ya kuzisetia ni hapa hivi. Ngoja. Hizi category ukija kwenye appearance, kwenye menu hapa, sehemu nzuri ya kuzisetia hizi, yani ukitaka utumie vizuri, kwa mfano ukiingia sehemu ya customize, ukaja sehemu ya menu hapa, kwenye menu nadhani ndio sehemu nzuri ya kusetia hizi hapa. Then kwa mfano tuseme to create menu, umeona, let's say itakuwa primary menu, then una add na jina la menu, kwa mfano tuseme ni hilo, then nita create menu. Umeona hapa zilizokuwepo zimefutika. Kwa hiyo nitakuja hapa tena content, add new item. Kama unakumbuka siku ile tulifanya hivi hivi, tulifanya hivi hivi. Then nitakuja nichague hizo menu ambazo nataka niziweke. Kwa mfano mimi sasa hivi nataka niweke hizi categories za blogs. Kwa mfano nataka nirudishe ile news, newbit, science. Hizi ndo nataka ziwe hapo juu. Umeona? Nadhani umeona zinaongezeka. Then nataka niweke nyingi zizidi zile zilizokuwepo kwa mfano. Umeona? Hata health ikae. Then nitapublish. So nadhani umeona zimeingia hapa. Zote zimeingia hapa. Na muda ule kama unakumbuka muda ule tuliseti nani product fulani hivi. Ngoja ni refresh hapa ziongezeke. After tuliseti product fulani hivi kwenye health ikawa inagoma kuja. Lakini hapa lazima ije kwa sababu hii ni by category. Nadhani umeona imekuja. Umeona? Nadhani umeona imekuja. Kwa hiyo hizi category unaanza unatengeneza customize. Yaani unakuwa ushatengeneza sehemu. Unaweza ukatengeneza page au unaweza ukatengeneza nani, na ukatengeneza WordPress, ukatengeneza page au ukatengeneza category, lakini baadaye unahitaji kwamba hizi nataka ziwe wapi sehemu yangu ya website, ndio unazidesign kama hivi. Lakini other things hivi vya ndani, content ya ndani vinakuwa vimeshapangwa na theme, kwa hiyo inakuwa hamna haja ya kushika hapo. Sana sana utaedit kwenye header, top header, main header na sehemu ya footer, lakini utadili pia na widgets. Okay? Tushadili na widgets tumeziona. Na ukishamaliza sasa ndo unakuja kukuta kwamba website yako inakaa aje. Umeona? Lakini pia ukishamaliza hivyo sasa ndo kadri unavyoposti post nyingi ndo unakuwa unaona zinajipangilia vipi, okay? So mpaka hapo naomba nione kama kuna mtu ana swali hapo, then nataka tu rewind up tuipangilie vizuri kwamba tunaanzia hapa, tunaenda hivi, tunaenda hivi, then baada ya hapo tunaweza tuka wind up, then next time tuje tu create sasa bila kuanza kuelezana sana. Yani tunafika tunaanza na create, mtu unakuwa unaona, ukiona umekwama unaniulizia. So any question please?
Okay, let's say hapo tunatakiwa tutumie, na maana kwamba kwenye blog hapo inaonekana itapendeza zaidi tukatumia category au ku create page.
Imetoa msaada wa mahitaji mbalimbali kwa imetoa msaada wa mahitaji mbalimbali kwa waathirika wa mafuriko yaliyosababishwa na mvua iliyonyesha siku ya Januari 7, 2023 jijini.
Upi ushauri wako kiongozi?
I said bro, umesemaje?
Nyesha siku ya Januari sababishwa na mvua iliyonyesha siku iliyosababishwa na mvua iliyonyesha siku
Nilikuwa nasema kwamba hapo inaonekana itapendeza tukatumia page badala ya tukatumia category badala ya page ili zionekane vizuri.
iliyosababishwa na mvua iliyonyesha siku ya Januari 7, 2023 jijini.
Sijajua nitakuwa niko right.
Sasa hapa bro, unajua inakuwaje?
Ndio.
Inategemea sasa unataka kunavigate nini.
Iliyonyesha siku ya Januari.
Kwa mfano, sijaonyesha leo jinsi ya kucreate pages, lakini pages kwa mfano let's say kama mtu ameshatembelea website nilionyesha, lakini nakumbuka nilizungumzia siku ile hapa nikawa natolea mfano wa miradi yao contact nini. Kwa mfano let's say tunataka tutengeneze external page ambayo tunataka mtu akiclick, kwa mfano ya contact, umeona? Let's say kwa mfano hii ya contact hii hapa. Then tunataka mtu akija contact akutane na habari za contact us, okay? Sasa tunataka na hii hapa iwepo pale kwenye menu, okay? Lakini tunataka na category za blog ziwepo pale kwenye menu ili mtu akija kusoma story impeleke kiurahisi, kama unavyoona kwa miradi yayo ukibonyeza top story, entertainment, sports inakupeleka. Lakini hizi hapa ni category, lakini hapa ame include page. Lakini ukiziweka zote zinakuwa hazina tofauti yoyote. Let's say kwa hapa Wase, kwa mfano hii category hii page, hii contact page hamna hata page yoyote, hamna kitu chochote. So nadhani tukiweka chochote ndio inaweza ikaleta mantiki kidogo. Ngoja chap tu chap chap, naweka kitu afu let's say contact page, ngoja let's say to create chap tu na nani ya Elementor. Let's say niweke maneno hapa labda Nije hapa, let's say tuweke labda hapa hivi kwamba hii ndio contact page. Let's say hapa tuweke, okay, why? Kwa mfano let's say nataka kwenye contact page mtu akija akute piga hiyo namba hiyo. Okay, kwa mfano so let's say ni save ndo contact form, lakini hatuja design, in future tutakuja tuiweke poa. Then ninataka mtu akija hapo kwenye website yangu hapa pia akutane contact page, lakini muda ule tulikuwa tuna link nani, tuna link hizi category, lakini unaweza uka include category. Sasa angalia hapo unachofanya kwenye customize, unachofanya ukija hapa sehemu ya menu hapa hivi menu, ukija hapa menu utakuja sehemu hii menu yako ambayo unataka uiedit ambayo tumeiset kama main menu. Hapa nikija ku add item hapa, badala ya ku add category nita add page. Umeona sehemu ya pages, ina maana mimi nitakuja nita add page kama page. So itaongezeka page lakini haitakuwa na utofauti wa hizo. Let's say niongeze na blog kwa mfano, afu pia niongeze na home, afu nipunguze categories ili zifiti hapo kwenye screen. Yeah, okay. Then kwa mfano niziweke hivi. Lakini kingine kwa ambao hawajaelewa huu mchongo, ukitaka kuzipandisha yani uzibadilishe, unanyanyua. Umeona hii home nimenyanyua, ilikuwa huku nyuma imerudi mwanzo. Okay? Then na publish. Then bro, ngoja uone hapa. Ni refresh, utaona kwamba na contact imeongezeka. Lakini hii contact sio category, hii contact ni page. Ina maana mtu akija akiclick contact ataona ile namba ya piga. Umeona? Hii ni page, sio tena niliandika hivi piga namba hii hapa, ndio inavyokuwa hivyo. Sasa sijui nimekujibu.
Iomba serikali kulitazama kwa
Yeah, nimeelewa kiongozi, asante sana.
Okay, mwingine ambaye anaulizia hapa changamoto ya hapa hivi.
upekee jambo hilo.
Okay basi, kama hamna mtu anayeulizia kitu, ngoja niwaonyeshe sasa mambo yanavyoenda, yani kwa urahisi sasa kwa kutumia systematic. Yeah. So kwa mfano tukitumia huyu jamaa, ukiangalia nature ya website yake, yeye hapa hajatumia top header, ameitoa. Kaamua website yake ianze na bango kama ad. Then imekuja logo, zimekuja navigation. Umeona hizi navigation. Maza. Navigation zimekuja navigation. Umeona hizi navigation menu, lakini huku pia akaweka hii ya notification, kaweka na hizi za kubadilisha size, kwa mfano resizer, alafu kaweka na hii ya dark mode na light mode. Umeona? Alafu pia karuhusu zianze kuflow story. Umeona? Nakumbuka hapa tulikuwa tushaifungua hii, ndio maana inaleta issue. Then ngoja nianze upya. Umeona? Kaamua hapa zianze kudisplay story. Ikitokea na yeye kazifuta, website yake itakuwa itabaki hivyo blank. Lakini hapa kati ka include ili tangazo, hilo ni kawaida. Lakini setup hizi za huku mkono wa kulia huku, hizi ni setup za kawaida hizi zinajipanga, lakini hapa wametumia widgets hapa. Wametumia widgets, okay? Kama wametumia, ameweka weather, lakini hapa kaweka hii ya fall. Then baada ya hapo ameweka hii, ameweka category, ameamua hapa I include category ya entertainment. Ina maana kitu chochote kilichoko hapa kinakuwa na deal na entertainment tu. Then hapa kaweka category ya sports, then hapa kaweka category ya latest news. Umeona category iliyopangilia, lakini huku kaweka tena bango la tangazo. Nadhani kwenye ile theme nyingine tulikuwa tushaona haya mabango ya matangazo. Kaweka hapa kwamba advertise here. Then mtu akitaka hapo anaweza kaweka akalipia akamwekea tangazo lake. Then akishuka kaweka hizi kwa kutumia widgets, hizi zote widgets, na baada ya hapo kaweka footer kwa kutumia widgets. Nadhani hii tulishaiseti. Then hapa katikati sections katumia mbili column. Unaona katikati hapa column ziko empty. Ina maana ukiangalia kwa haraka haraka walitumia column nne, 1, 2, 3, 4. Lakini hizi za katikati waliziacha empty, ndio maana unaona hamna kitu. Then ikawa huku na huku. Ina maana ikitokea ukitumia column mbili hizi zitakuwa zimesogeleana, lakini kwa upande huu zinakuwa nne, afu wakaweka hii ya Copyright. Umeona? Sasa kwenye hizi za blog ukiwa na edit sana sana utaedit top, utaedit header, side bar ambayo ni hii ambayo inahusisha widgets, hii side bar, alafu utaedit na footer. Hivi vilivyobaki vyote vinakuwa by default vimeshatengenezwa na theme ambayo unatumia. Okay? So guys, nadhani hapo mtakuwa mmenielewa, na kama kuna mtu anahitaji kuniuliza swali anaweza kaniuliza, lakini pia niliwatumia jana dashboard ya jinsi ya kulogin kwenye WP admin. Unaweza ukaingia tu ukaingia sehemu ya nani pale, haina shida tu, mimi nita recover tukija kuendelea kesho. Ukainstall themes tofauti tofauti, ukawa unaelewa nature ya themes tofauti tofauti zikawaje, ukajaribu kucustomize rangi nini. Hii hapa tulikuwa hatujafika hata kama rangi, lakini zote vyote vinakuwepo. Ina maana ukiwa unaongeza juhudi hivyo, una test test vitu vinazingua, tunarekebishana hapo, ndo at least mambo inaweza yakawa yanaenda vizuri. Sasa tukizungumzia navigation hapo, ukatest pia navigation, au pia unaweza uka install nani Bitnami kwenye kompyuta yako, ukawa unafanya unajaribu kufanya testing, then nadhani itakuwa ni nice approach. Okay, so before I end up for today, nadhani naomba niulizie swali, then kwenye group tutadiscuss sasa. Nadhani mpaka hapa mtu ameshaona website ziko vipi, so in future mtu anaweza akasema I say nataka labda tujifunze nini. So nadhani hiyo kwenye group is what we are going to do, kwamba kesho labda tuzungumze nini. Kesho naweza tuzungumze kitu tukazungumzia scenarios kwamba ikitokea iko hivi website inakuaje, website iko nature ipi inakuaje, tunaweza tukazungumzia by tomorrow. So naona wengine wamesha left, tumebaki watatu. Kama kuna mtu ana recommendation before we end up anaweza akaniambia hapo.
Mimi nilikuwa nashauri kwamba kwa kesho kama itapendeza iwe ni siku ya maswali na majibu ili tuone tulipotoka mpaka tulipoishia, watu wameelewa kwa
Nilipotaa vitu, mbolea mifuko miwili, nguo, madaftari ya watoto, kila kitu, vyombo, mfuko, mienda mifuko yote.
Okay, yeah, very nice.
kiasi gani.
So nadhani naomba utaipublish pia kwenye group watu wafahamu kwamba kesho tutafanya maswali na majibu. Ikitokea kuna changamoto hata tukiextend to no problem, hata tukifika Monday nadhani itakuwa poa tu. What matters mtu aelewe, tusikimbie sana. Tunachotaka tu ni mtu aelewe foundation ikoje.
Hakika mimi nichukue nafasi hii kushukuru, yani asante sana yani kwa kujitolea muda wako afu ukasema bwana, ngoja niwafundishe.
Nilipotaa vitu, mbolea mifuko
Asante sana bwana.
Haina shida bro, haina shida.
miwili.
Asante. Ehe, Fursa Labu, do you have any suggestion labda?
Nafikiri tunaenda vizuri, sina suggestion yoyote mpya.
Okay.
Ya, nafikiri pia hata hii idea ya maswali na majibu, watu wakiendelea practice watakutana na changamoto, kwa hiyo tutashare experience hapo, kitu gani kime mtu amekutana nacho.
Yeah, kweli iko poa yani. Tusirush sana afu baadaye tukajikuta at the end of the day unakuta hata hujui kufanya foundation iko vipi. Nadhani inakuwa sio nice approach.
Yeah, sawa sawa.
Thank you. Wilfred?
Ya, mpaka sasa hivi naona somo linaeleweka vizuri na tunaenda vizuri sana. Asante sana.
Okay.
Pia nilikuwa naomba kwa sababu kesho ni holiday, ungetuachia mfano username na password ya kuweza kulogin kwenye akaunti yako ya WP ili kama vipi mchana mtu unajua unakuwa muda mwingi watu wanaweza kufanya kitu eh.
Ndio. Yeah.
Ucheze nako eh. Ukiona kuna changamoto yoyote mtu unaweza ukanote sehemu, ikifika usiku kama hivi jioni tukakupa feedback.
Amna umesikia mwanangu, hata ukiscreenshot kwenye group nakuwa active, unaweza tuka fix hapo hapo. Yeah, so nadhani nilipost kwenye group hiyo WP admin, sema naipost tena, utaiona, utaingia Google utaandika tu kama nitakavyokuwa nimeandika, unaweka password then una login, una test tu, una test then at least utafahamu kitu.
Okay. Ah, okay. Yes. Yeah, kwa kesho itakuwa nzuri zaidi sababu hiyo ni muda mwingi zaidi.
Yeah.
Itakuwa ni muda mwingi zaidi wa mtu kufanya mambo makubwa zaidi, yes.
Yeah, poa poa basi bro, haina noma.
Na ila all in all somo linaeleweka, ni yani ni tofauti unajua na watu wengine ambao ukiwa ambao hawana kufundisha sawa.
Eh?
Yaani kuna namna fulani hawafunguki vitu vyote. Kwa hiyo unakuta mtu unasoma vitu vingi lakini hupati chochote.
Ndio maana nilikuwa nasema Tokea kama changamoto ambacho ni vitu vya kusahaulika kama hivi nilivyokuwa naonyesha vya kudeactivate kutoka kwenye hosting, waga vinatokea sana. Kwa mfano huyo bro wa Sumasesa hapo ameandikwa hivyo, website yake ndo tulikutana hivyo, nadhani alinicheki hivyo kwa sababu website ilikuwa ina shida hivyo. Kwa hiyo ndo nikawa nimemwambia kwamba hii ikizingua hivi lazima turudi kwenye hosting kwa sababu ndo faili zetu zote zilipo. Kwa hiyo hizi kama hizi ni za kusahaulika, unaweza ukamwambia mtu tu hii, hata mtu unajua ikitokea ukasema nishasikia sehemu wanasema hivi, inakuwa rahisi kuliko kujikuta hujai kuiona popote.
Okay. Ya kabisa.
Yeah, so ndo hivyo tu. Kesho poa basi. Kesho tutakuwa tunajiuliza, tutatafuta website hata tano hivi, tutakuwa tunauliza hiki ni nini, hiki iko wapi, kinaingizwaje. Hata tukijaribu kwenye website yetu tunajaribu kukiweka itakuwa easy. So thank you very much friends.
Poa poa.
I wish you the good night. Let's meet tomorrow.
Poa poa na wewe na kwako pia bro.
Okay. Unabibika. Mimi nipo geto mwanangu hapa, hakuna issue yoyote. Eh, yupo. Ah, unapokumbuka? Ukiwa unakumbuka roho nini za physics, basi utasahauje. Poa.